Maana yake ujue ni wakati wako wa kuyakubali majaribu na mateso mengi, na ukiyashinda utakuwa tofauti na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakupa shauri, pokea kila kikwazo. Kila kikwazo unachokutana nacho ni ushahidi kuwa wewe uko kwenye njia sahihi. Kila upingaji unaokutana nao ujue kwamba wewe uko kwenye njia sahihi. Haleluya. Kama hutaki ufalme wa hamasa, unajua kuna watu wanapenda kusifiwa tu. Ikiwa ni mtu wa kupenda kusifiwa, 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 huwezi ukafanya jambo lolote lililo tofauti na wengine. Utafanya yale yanayofanana na wao. Wote waliotengeneza hizi waliitwa wajinga. Waliogundua masuala mbalimbali ya kisayansi walidharauliwa kwanza, lakini wakaheshimiwa na mpaka leo tunawapigia makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiona watu hawafanyi lolote baya kukuhusu, hawasemi lolote baya kukuhusu, hawasemi, hawapingani na wewe, ujue wewe ni mtu wa kawaida sana. Sio kwamba umeokoka kuliko wao. Wewe ni wa kawaida sana, huna chochote cha kuwatisha wala kuutisha ulimwengu. Lakini kama una jambo la kusumbua na kuushangaza ulimwengu na kuwashinda wengine, lazima ujue watu watakusema, watapingana na wewe. Wewe songa mbele kwenye njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Songa mbele, wewe ni mshindi na ninakupa hongera. Hebu simama nikupe hongera wewe ambaye unakubali kupitana na changamoto lakini bado unaendelea mbele. Simama mbele nikupe pongezi, nikupe hongera. Hebu piga makofi mengi kwa sababu wewe ni unatakiwa kupata hongera kwa kuwa Bwana wa majeshi amekutengeneza kwa faida kubwa ya kesho. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nizungumze kwa kumalizia. Ushindi wowote unakuja kupitia majaribu. Historia ya mwanadamu imejaa masimulizi ya watu ambao walifanya na wakapata mafanikio makubwa na kushinda changamoto. Katika Biblia kuna watu ambao tunawatazama kama kioo, na Biblia inatupa na inasimama kama kioo cha hekima kwetu. Inatupa mifano mikubwa na ya ushindi ya watu waliodharauliwa, lakini baadaye walikuwa watu ambao leo tunawapigia magoti na kuwaiga mifano yao. Mtu kama Abrahamu, unajua kutoka nyumbani kwenu alionekana mjinga na kila mtu. Mtu kama Musa aliacha ikulu akaenda porini akachunga ng'ombe miaka 40. Anarudi anapozungumza kuwatoa wana wa Israeli alionekana kama anapiga kelele katikati ya watu. Watu walimtukana na kumdharau, hata ndugu zake wakasema Mungu na hahukumu katikati yako na sisi. Lakini Musa aliendelea kusonga mbele pamoja na dharau na kudharaulika. Yesu Kristo mwenyewe alidharaulika na watu wote. Walimtengenezea vikao mbalimbali vya kujaribu kumshusha na kumdhalilisha. Walimpiga mijeredi wakamvua nguo, lakini mwisho wa siku wakasema kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Na mimi nataka niseme, baada ya mapambano mazito unayokutana nayo, jina lako litaandikwa kwenye kitabu kwa wino wa dhahabu kwa ajili ya kumbukumbu inayodumu. Hakuna anayetaka kuwa na jina lenye kuacha alama ambaye atakutana na mambo rahisi na mepesi. Ukitaka ukutane na mambo rahisi na mepesi, ujue wewe hatima yako ni ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba nisikilize. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Warumi anatukumbusha, anasema, kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kwa ajili ya utukufu ule utakaofunuliwa. Anayaona mateso aliyokuwa nayo, watu wanamsimanga, wanampiga mawe, anasema haya si kitu, katika Warumi ile sura ya 8 mstari wa 18. Kwa hiyo unapopita kwenye mateso yoyote, ona ya kwamba kuna utukufu zaidi. Nyerere wakati anatafuta uhuru mpaka alikuwa ameshtakiwa ili afungwe akalipiwa. Sikiliza, faini alilipiwa na watu, hakuwa na pesa, lakini kumbe alikuwa na utukufu mkubwa na historia yake itaendelea kuandikwa. Sikiliza, Nyerere ni miongoni mwa watu muhimu watano duniani ambao wameacha impact kubwa.
Mtu wa kwanza ni Mahatma Gandhi, mtu wa pili ni Nelson Mandela, mtu wa tatu ni Fidel Castro. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa nne ni Winston Churchill, alikuwa waziri mkuu wa Uingereza, na mtu wa tano ni Nyerere. Amekufa, tunamfahamu kama mwalimu, lakini katika ulimwengu wa elimu duniani alikuwa ni profesa. Ameandika vitabu zaidi ya 200. Alikuwa profesa huyu. Ameacha jambo kubwa, ameiachia dunia. Ni mtu pekee aliyesimama katika wakati wake kubadilisha sheria iliyoendelea kama Uingereza. Yule Duke Philip, mume wa Malkia Elizabeth. Nyerere huyo ambaye sisi tulikuwa tunampiga mateke, tunamwita mchongameno na kadhalika, lakini dunia inamtambua kama mtu wa thamani. Ameandikwa kwenye kitabu cha Guinness. Mpaka sasa kina watu watano tu ambao wamegeuza dunia hii, lakini alikutana na changamoto sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize, kwa nini Paulo anahesabu mateso ya sasa kuwa ni utukufu kwa ajili ya wakati wa kesho? Hii ina maana kwamba mateso na changamoto unazokabiliana nazo sasa ni sehemu muhimu sana ya safari ya maisha ya mafanikio yako ya kesho. Kama unataka kufanikiwa, amini ya kwamba changamoto ni sehemu ya fursa katika maisha yako. Sikiliza, nataka ubadilishe mtazamo, uone kwamba kila changamoto unayokutana nayo ni kama mlango ulio wazi wa kukupa fursa mpya. Usiichukue changamoto kama adui, ichukue kama fursa ya mambo mapya. Pale unapoona kwamba hakuna anayekutambua, ujue katika mapito unayokutana nayo, hiyo ndio fursa ya baadaye watakutambua wale ambao leo walikukataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pale tunapoona kwamba tumepingwa, pale tunapoona ya kwamba tunapata nafasi kwa kudhalilishwa, tunakanyagwa ubora wetu, ujue tunapodhihakiwa, tunapopita kwenye kuonekana duni na dhaifu kwa watu, ujue hapo ndipo palipofichwa heshima yetu. Biblia inasema dhahabu haiwezi kuwa safi isipopita kwenye moto. Majaribu yawe kama moto kwa dhahabu inayokufanya uwe dhahabu ya thamani kuu. Ukitaka thamani lazima ufanikiwe. Niliwahi kuwaambia sehemu moja hivi, ikiwa wewe ni mama, kama hutaki uchungu wa kuzaa, sahau kuwa na mtoto. Uchungu ndio ufunguo wa kupata mtoto wako katika maisha yako. Mapito na mateso unayokutana nayo yasikutoe kwa Mungu. Simama imara, songa mbele, ujue mbele kuna fursa ya ajabu itakayoshangaza wanadamu. Sikiliza, Mariamu alikubali aibu, amekutwa na mimba isiyotambulika baba yake, ndugu zake wameanza kumsema vibaya, hata mume aliyempenda anatarajia kuwa mume wake amekusudia kumwacha kwa siri. Lakini Mariamu alijua hii mimba ni ya nani. Aliendelea kunyamaza kimya. Mungu alimtetea kwa kumwambia Yusufu, sikiliza Yusufu, usimwache huyo, kwa maana kilichopo ndani yake ni mimi Mungu nimekiweka. Ninajua kuna kitu kizuri kiko ndani yako. Inawezekana kinapotaka kuanza, wengine na hata marafiki zako wakakukimbia, wakakuona ufai, wakakuona si kitu, lakini ikiwa unaamini kimetoka kwa Mungu, simama, Mungu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo alisema maneno haya, heri nyinyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanena kwa kila baya kwa uongo kwa ajili yangu. Katika Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 11. Haya maneno Yesu alipoyasema yalikuwa yanamaanisha nini? Yanaonyesha ya kwamba mateso kwa ajili ya haki ni ishara ya kuwa umechagua Mungu na umekataa shetani. Unapokutana na mateso wakati unafanya mambo mema, ujue umekubali kuchagua Mungu na ukakataa mabaya. Kama ukitaka kuishi kwenye ufalme wa hamasa, yani watu wa kukusifu, machawa wakawa kibao, ujue huwezi kwenda popote. Kwa sababu chawa siku zote anaangalia tumbo lake. Bwana Yesu asifiwe. Kukusifia kwao ni kwa sababu wanajua akikusifu kesho utampa chochote.
Hebu simama, usikubali kuenenda na hamasa za duniani. Hata kama umehubiri watu wakafika mahali hawajakupongeza, lakini ulisimama kuhubiri neno la Mungu, amini ni mbegu umepanda, itaota tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatukumbusha tudumu na kuendelea kusonga mbele hata kama tunakutana na vikwazo vyote. Sikiliza, wakimbiaji riadha wanapokimbia mbio ndefu siku zote macho yao huwa wanatazama lengo, hawatazami yuko wangapi. Hata kama watu 6, 7 wako mbele yake, yeye siku zote kwa sababu anakimbia marathon huwa anaangalia kuwa wa kwanza kufika, haangalii. Sikiliza, kuna watu walio mbele yako, lakini wewe unaweza ukafika ukawa wa kwanza kabla ya wao kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, mambo ya muhimu ya kukumbuka kwamba kama unataka kuwa mshindi, lazima uwe na imani katika Mungu, udumu kuwa mvumilivu katika kukabiliana na changamoto zote. Biblia inatuambia watu wa Mungu wamekuwa wakishinda vikwazo vikubwa kwa sababu walikuwa na imani katika Mungu na walikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninakupa shauri leo katika maongezi haya kwamba kubali changamoto zetu kama ni fursa na zawadi ambayo Mungu ameiweka kwa mustakabali wa maisha yetu na hatima zetu. Wewe ni mtu uliyebarikiwa sana. Wewe ni mtu uliochaguliwa na Mungu. Watu wote wanaweza kukuona wa hivyo, lakini wewe ni mtu wa thamani. Nilikuwa ninaangalia mimi Facebook, kuna katoto kamoja kanaitwa Tenge, sijui kanatoka Uganda, sijui kanatoka wapi. Kale katoto wakati kanaanza kuigiza, kweli kana sura sio nzuri, imekaa macho makubwa kama kikombe. Lakini kale katoto kaliendelea, na sasa hivi huwezi kuamini, kanakaa katikati ya familia ya kifalme ya kitajiri kule Saudi Arabia, kule Dubai. Kako sasa hivi kila wanapoenda wanakaonesha, kamebadilisha historia ya familia yao. Inawezekana ndugu zake, marafiki na majirani walikuwa wanamcheka macho yake makubwa, lakini yale macho yamewavutia matajiri, wakamtafuta pale alipo. Na sasa hivi anatembea kwa ndege, anaendesha magari ya thamani. Waliokuwa na macho mazuri bado wako Uganda wanakula matoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa una kichwa kimekaa kama gurudumu, lakini hicho hicho kichwa jisifie, kwa maana huwezi kujua, labda hicho kichwa ndio kimebeba muujiza wako. Kuna yule mtoto amezaliwa mpakani mwa Uganda na Rwanda, anafanana na nyani. Yule mama alizaa watoto watano wakafa, akamwambia Mungu, wewe nipe tu mtoto wa aina yoyote ili mradi na mimi nionekane nina mtoto. Akazaliwa yule mtoto ana sura kama nyani. Na alipoenda hospitali wakati wakamwambia huyu mtoto atakuwa anakimbia sana, hataishi na watu, na kweli akawa anaishi porini na kula matunda na kama nyani. Lakini ile sura yake na yale mambo yakawavuta watu kumtembelea. Amebadilisha historia ya mama yule mtoto, pamoja na kwamba ni zezeta, ameanza kutembea kwa magari, anapelekwa shule, analipiwa kwa gharama kubwa, na dunia imemtambua. Wewe na uzuri wako hata tambukareli haikujui. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, wewe na uzuri wako hata tambukareli haikujui. Kwa hiyo anza kujifurahia hivyo ulivyo. Mwambie mwenzako, anza kujifurahia hivyo ulivyo. Hebu simama alafu piga makofi mengi. Tangaza leo, mwambie Mungu, leo mimi najifurahia hivi hivi nilivyo. Haya, piga makofi mengi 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 mengi. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuniumba jinsi nilivyo. Mimi ni bora, mimi ni wa thamani. Ulimaliza ufundi wako kwangu.
Wako kwangu.
Kwa jina la Yesu nitaendelea kuwa bora, nitaendelea kuwa juu, hata kama dunia itakataa.
Kwa jina la Yesu. Endelea kuwa bora, endelea kuwa juu. Dunia itakataa.
Wewe Mungu unajua mimi ni bora.
Wewe Mungu unajua mimi ni bora.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Jikubali, jikubali wewe. Ule wimbo sijui upo, maana umekubaliwa na nani? Maana umekubaliwa na nani? Maana umekubaliwa na nani? Haupo huo wimbo, Jikubali wa Stewart. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wana amani?
Anza kufuta jasho. Wewe ni mtu wa thamani, wewe ni bora. Hata kama watu wanasemaga wanayoyasema, wewe ni bora. Kuna watu wengine wanaogopa hata kwenda kunyoa, maanake vichwa vimekaa huku kama ndoana. Wewe hicho hicho kichwa ni cha thamani, kimeumbwa na mfalme wa wafalme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ninakupa changamoto, tunapoenda kumaliza mwaka, jambo la kwanza jithamini, kwa sababu Mungu alikwisha kukuthamini wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwambie mwenzako jithamini, kwa sababu Mungu alikwisha kukuthamini kwanza. Umeuona aupo? Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu, ninakushukuru kwa sababu nimesema na watoto wako na watoto wangu pia katika roho. Naomba neema yako iwe juu yao. Anza kubadilisha kutazama kwao na kufikiri kwao. Anza kuwafanya wajue wao umewakusudia kwa makubwa, na hizo changamoto ni sehemu tu ya ushindi ulioukusudia katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi mchungaji anapokuja kumalizia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi kwa ajili ya baba jamani.